Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Hapa mnaongea na Dr. Shaban Kagufa akiwa maeneo ya Dutwa, ndani ya wilaya ya Bariadi, lakini mkoa wa Simiyu. Naam, tukiwa katika duka letu jipya kama mnavyoona, na leo tunataka tuzungumzie masuala muhimu sana. Tunataka tuzungumzie masuala muhimu sana sana sana, na nitapenda muisikilize klipu vizuri sana ili kusudi mjifundishe kitu. Watu wengi hawaelewi yanayojiri katika dunia hii. Watu wengi hawaelewi yanayojiri katika dunia hii. Kwa hiyo tuna wakati wa kuwaeleza vizuri nini kinachojiri katika dunia hii. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, leo ninakuja na vitu ambavyo ni ukombozi kwa kina mama, na lazima tufikie mahala tuelezane ukweli kwamba watu wengi wana matatizo lakini hawajui namna kujitatua. Lakini Dr. Kagufa, kwa sababu nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, nipo tayari kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wasiokuwa Tanzania. Awali ya yote, nataka kuzungumza katika mada yangu kwamba wakina mama wengi wamepoteza ladha ya tendo la ndoa. Wakina mama wengi wamepoteza ladha ya tendo la ndoa, na wakina baba pia wamepoteza ladha ya tendo la ndoa. Yaani mtu anakuwa hana mvuto, anakuwa hana ladha katika tendo la ndoa. Sasa watu wengi hawajui. Anaweza kawa ni mwanamke mzuri, kajipamba vizuri kabisa. Anaweza kawa ni baba mzuri, ukimwona anatembea ni mzuri kabisa, lakini unapokwenda kukutana naye katika tendo la jimai, yani ile tendo la ndoa, pako unajiuliza, hivi huyu mama au huyu baba ni ana matatizo gani? Yaani kapoteza hata joto la mwili, yaani hana ladha kabisa. Na kwa upande wa kina mama ndio kabisa kabisa. Tena wao sasa hutokea na harufu mbaya inayokuja kuibuka baada ya kupoteza ladha ya tendo la ndoa. Sasa hapa ndio natakiwa tujifundishe. Tutaenda haraka haraka ili klipu yetu isichukue dakika nyingi. Ni kwa nini wakina mama wengi wanapoteza ladha ya mwili katika tendo la ndoa? Sehemu ya kwanza wakina mama ni katika ulaji wa vyakula vyenye kemikali, ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Unapokula mafuta mengi, vyakula vyenye mafuta mengi au vyakula vyenye kemikali, maana yake unasababisha mfumo mwingine kabisa wa mwili wako kuharibika. Yaani zile tezi zenye kutengeneza mazingira ya homoni hubadilisha homoni na kutengeneza kitu kingine kabisa. Lakini pia umesababisha zile seli za mwili zenye kukusaidia wewe kupambana na milipuko ya magonjwa kuharibika kabisa, au zile kinga zinaweza zikafa au moja kwa moja zikakosa nguvu. Kwa hiyo mwili wako utaanza kutengeneza mfumo mwingine mpya, na hapo ndipo sasa mwili wako utapoteza virutubisho, vitamini, lakini pia na protini za mwili zitapotea. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili wako unatengeneza kitu kingine, na hapa ndipo watu waga wanatengeneza magonjwa, milipuko ya magonjwa mengine. Sasa tusiende huko. Hapa leo tunazungumzia wakina baba na wakina mama kupoteza ladha ya tendo la ndoa. Hapa ndipo tunazungumzia na kuibuka kwa harufu mbaya ndani ya miili yao, kuibuka kwa harufu mbaya sehemu za siri, kuibuka kwa harufu mbaya sehemu za mwili wao, na wengine kupata hata vikwapa. Sasa tunataka turejeshe ile mifumo halisi, ili mwanamke au mwanamume anapofanya tendo la jimai na mume wake awe na ladha nzuri na yenye kupitiliza. Yaani kama ni mwanamume apendelee kufanya tendo na mke wake, na kama ni mwanamke apendelee kufanya tendo na mume wake. Naam, lakini pia kudhibiti haya masuala ya kuchepuka. Sasa leo nitawaleteni dawa ambazo zitakwenda kukurejeshea hali yako ya kimwili, lakini pia kudhibiti anayechepuka. Maana kama mume wako utakuwa unamfurahia kwa tendo la ndoa, ana joto la mwili zuri, ana ladha, hawezi kuchepuka. Kama mwanamke huyu atakuwa amerudisha ule mfumo wake, mwili wake unakuwa na joto na maumbile yake kubana vizuri, maana yake huyu mwanamume hawezi kuchepuka. Ataona kabisa kwamba mke wake basi katika wanawake bora yeye ni wa kwanza. Sasa tutakwenda na mfumo upi? Alafu tutaieleza vizuri. Tawaonyesha vitu ambavyo mnavifahamu sana, lakini mchanganyo ndio wa shida.
Yaani elimu hii ni utaalamu wa kuyajua mambo. Ukishayajua mambo, hapa ndipo ambapo mtaalamu anaweza kajiita yeye ni mtaalamu, kwa sababu inatakiwa elimu hii uisome na kuielewa na kwa kujua namna ya kuchanganya mambo yenyewe. Hapa ndipo kuna utaalamu. Utaalamu ndugu zangu ni kuyafahamu mambo. Sasa nitawaonyesha kitu, na hii ninatoa bure, katengeneze mwenyewe. Haya ni maji ya Zamzam, maji ya Zamzam original. Maana hata maji ya Zamzam mnaokwenda kununua katika maduka, mwe mnaangalia nembo hii. Haya ndiyo maji original, maji ya Zamzam. Maana wengine wanachukua maji yoyote ya bahari, maji ya mto, anapaki kwenye vikopo, anasema maji ya Zamzam. Yasome vizuri maji haya. Haya ni maji ya Zamzam. Kwa hiyo tumeona hapa tuna maji ya Zamzam. Kingine kinachofuata kuna mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni. Ukizungumza zaituni ni mti ambao umezungumzwa katika vitabu vya Qur'ani. Unajua uzito wake, unajua ubora wake, mti wa zaituni. Haya. Kinachofuata ni nini? Kuna hii inaitwa Natco Rose Water. Haya maji ya rose ni maji ambayo yametengenezwa kwa maua, mchanganyiko wa maua. Naam, mchanganyiko wa maua maalum yakatengenezwa maji ya rose. Tumeyaona hayo. Kitu kingine ni kipi? Unakwenda kuangalia mafuta haya. Haya yanaitwa mukharatwi shaitani. Haya mafuta yanaitwa mukharatwi shaitani. Mafuta haya yanaitwa mukharatwi shaitani. Mafuta yanaitwa mukharatwi shaitani. Ukiyakosa haya, basi nenda kanunue maji au mafuta yale ya miski. Kanunue mafuta yale ya miski. Sasa unachokifanya ni nini? Tunarudia tena. Umeona haya maji, utayafungua. Baada ya kuyafungua, unachukua mafuta ya zaituni, unamimina humu ndani yake. Alafu unachukua maji ya rose, haya maji, rose water haya, unamimina humu. Alafu unachukua mafuta ya bukharatu shaitani au miski, unamimina humu. Ukishamaliza, alafu unatikisa vizuri, alafu naacha analala. Wala hamna kitu kingine ambacho utakachokifanya. Sijui labda kuna dua za kusomea, hapana. Hakuna dua za kusomea pale, wala hakuna chochote utakachokifanya. Baada ya kuwa amelala siku moja, maji haya sasa utakuwa unakunywa kwa kijiko kikubwa, kijiko kimoja asubuhi na jioni, alafu mengine unaoshea sehemu ya siri. Utasababisha wewe mwili wako kuletea mbadiliko mpya, kuleta ladha. Kwanza utasababisha kwa upande wa kina mama uchi wako kurudi katika hali yake. Naam, lakini pia utasababisha kuleta joto katika mwili wako na utaleta mvuto wa aina peke yake. Na wakina baba tumieni hiyo ili kusudi muweze kurejesha mili yenu. Wengi wanaharibikiwa, wakina baba na wakina mama. Ukinywa pombe kali au vinywaji vyenye kemikali, basi wewe husababisha kuharibu kabisa madini joto na virutubisho kwa ujumla. Yaani mwili wako wewe unabaki hauna madini joto wala hauna virutubisho wala hauna chochote tena ndani ya mwili wako. Sasa ukikosa madini joto, maana yake mwili wako wewe lazima utapoa. Kwa hiyo ukishapoa unaharibikiwa katika sehemu zote, hata sehemu za siri. Kwa hiyo hata unapomuingilia mke wako wewe, basi ni kama anaona msumari ndio umemuingilia tu, wala haoni ladha yoyote, wala hasikii joto kutoka kwako, ila bali ataanza kusikia harufu mbaya, kikwapa kikali kinatoka sehemu zako za mwili. Na unapotoa zile mbegu hutoka zenye harufu mbaya tena chafu. Na wakina mama ni hivyo hivyo. Sasa tumeamua kuwaletea hii ndani ya mwezi wa Ramadhani kama sehemu ya swadaka. Naam, lakini kwa sababu ni mwendelezo, vitu hivi vina kazi kubwa kisha vichanganya. Kwenye biashara kule ndio usiseme sasa. Na mimi huko leo sizungumzi. Mwenye kuhitaji sasa kufahamu hayo ya biashara na mvuto wa nyota kupitia vitu hivi, utanitafuta. Utanitafuta ili nikuelekeze. Leo nimeona nitoe swadaka hii kwa upande wa kina mama na wakina baba, sababu ndoa nyingi zimekufa. Yaani mtu hawezi kumwambia mke wake kwamba mke wangu kwa kweli wewe huna ladha. Hawezi kusema. Ila mwisho wa siku ni kuanza kuchepuka, kuwa na nyumba ndogo. Lakini pia mwanababa hivyo hivyo. Mama hawezi kusema kwamba mume wangu siku hizi wewe nasikia kama vile unaniingilia, ni kama chuma kimeniingilia, lakini huna joto yoyote wala huna ladha yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaanza ugomvi na kuchukiana, ndoa zinakufa.
Kwa hiyo kwenye hili nimeona nitoe sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukihitaji biashara yako, kufungua biashara yako kupitia dawa hii, utanitafuta. Ukihitaji mvuto wa nyota, yaani wewe ukipita barabarani watu wanakukimbilia, utanitafuta. Naam, kwa sababu Mungu hajatuumba ili tuje kuhangaika katika dunia hii, wala Mungu hajamuumba mwanadamu aje alale na njaa washinde na njaa. Hapana, huo ni uzembe wako na kutokuyafahamu mambo. Sasa ziko dawa mujarabu kama hizo, utanitafuta. Ni namna gani utanipata? Kwa watu walioko nje ya nchi unaandika, unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Wale walioko nchini Tanzania unaandika 076262 6975. Pale YouTube andika Dr. Kagufa umenipata. Dr. Kagufa umenipata. Naam, YouTube utanipata, Instagram utanipata, utanipata mitandao ya kijamii. Alafu sasa ongea na dokta wako ambaye anafanya kazi ya Mungu. Naam, karibuni sana. Lakini leo nikiwa katika duka langu jipya hapa maeneo ya Bariadi. Karibuni sana Bariadi. Lakini pia tunapatikana Mwanza pale maeneo ya Butimba ndani ya wilaya ya Nyamagana, Masjid Johari pale utakuta kuna duka limeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine, tunapatikana pale. Lakini pia tunapatikana nchini Burundi pale Bujumbura, maeneo ya pale barabara ya 14 nyumba namba 17 Buyenzi, tunapatikana pale. Lakini kwa sasa tumeanzisha tena kituo kingine sehemu za Nyanza-Lac pale, Nyanza-Lac Center unatupata pale. Kwa hiyo karibuni sana na watu mtaendelea kufaidika na vipindi vyetu. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia Ramadhani karimu, Ramadhani mubaraka. Naam, karibuni katika nchi yetu ya Tanzania, mje muenjoy. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya mambo makubwa. Allah kubarikie kheri wewe na viongozi wako. Wallahi wabillahi, wanasema mwenye haki yake mpeni haki yake. Ukweli usemeni kama ulivyo. Watanzania tuna enjoy. Hakuna mtu anayesikitika. Ukimwona huyo mtu anayesikitika ana mapungufu, kwa sababu hayo ni ndani ya maumbile ya wanadamu. Lakini lazima mama yetu tumsifu na lazima tumuombee dua yeye pamoja na viongozi wake anaoshirikiana nao. Naam, tunawapa big up sana jeshi la Tanzania kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki. Naam, viongozi wote wa serikali, Allah awajalie kheri, awazidishie umri mrefu. Shukrani sana, tunawapenda sana. Sisi wananchi wenu tunawapenda sana sana sana, na Mungu awabarikie kheri. Naam, shukrani, asante, nawatakia mchana mwema. Karibuni katika vipindi vyetu vinavyoendelea.